Na zaidi ya mashirika 93 yanatekeleza mpango kuhusu mbinu za kuzuia itikadi kali miongoni mwa vijana. Mpango huo unalenga kuwawezesha vijana kutumia vilivyo fursa zilizoko za kijamii na za kiuchumi ili kujiendeleza.
Wakati wa kongamano la maafisa wakuu mbalimbali hapa Nairobi, wadau walijadili njia mwafaka za kukabiliana na kuzuia itikadi kali miongoni mwa vijana.
That yes, we are telling the young people to run away from violent extremism. But when you go to talk to them, and most of them, they are unemployed young people. They are asking us, yes, you are telling me not to go to Saudi Arabia. What are you offering?
Many of our youth join extremism groups because of the economic status. Of course, it's not really such a big percentage.
Kulingana na katibu mkuu katika Wizara ya Habari Charles Sunkuli, tayari zaidi ya vijana 18,000 wamehamasishwa.
This is quite a commendable job, and this network should provide us with the opportunity to reach out the youth and ensure that they are direct beneficiaries of our ministry's programs.
Can we task our leaders whom we are going to elect based on how they are going to address our needs, not based on how they are inciting us, not based on how they are poking holes on what government is doing?
Haya yanajiri huku shirika moja lililoshiriki katika uandalizi wa kongamano hilo la County Governance Watch likitoa wito kwa vijana kutokubali kutumiwa na wanasiasa kuzua fujo wakati huu uchaguzi mkuu unapokaribia.
It is important that therefore the kind of projections that IEBC is coming up with, where we are looking at, for instance, 6.2 million new voters for 2022 elections. The question is, what has government been able to do, and what is government doing now, and what will government be able to do post 2022 when the elections are done?
Kenya ikiwa miongoni mwa mataifa ulimwenguni ambayo yamekuwa yakikabiliana na tishio la ugaidi, macho yote sasa ni kwa Wizara ya Usalama wa Ndani jinsi itakavyoweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba vijana wanakataa abadan kataani kuhusika na makundi haramu, hasa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Timothy Kipnusu, Darubini, Nairobi.